Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bana, inakuwaje? Jina langu ni Shafii Da Honest. Bana, leo tuko Nachingwea viwanja vya maegesho ambako yanaendelea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambako rasmi kikanda yanafanyika hapa Nachingwea. Bana, tuko na mgeni ambaye tutapiga naye story, lakini mimi nitampa option ya kujitambulisha mwenyewe kwa ambao hammfahamu, lakini tutapiga naye story pia nyingi kuhusiana na siku ya wanawake duniani na vitu vingine kama hivyo. Inakuwaje bro?
Bwana fresh, inakuwaje?
Kama kawa.
Baridi mwanangu.
Bana, kwa ambao hawakufahamu wangetamani wafahamu majina yako na unajihusisha na vitu gani?
Bwana, mimi naitwa DJ Mona. Kifupi lakini naitwa pia DJ Mona Misondo, lakini pia unaweza kuniita Monanga Misondo alonyonga biti. Au vipi? Bwana, mimi ni DJs. Ni DJs wa Vigodoro, yes, DJs pia wa Radio Mashujaa pale FM, lakini pia ni official DJs wa Doxy Kamanda.
Bana, tuko na DJ Mona kama ambavyo amejitambulisha ni official DJ wa Doxy. Bana Mona, nataka nifahamu kwanza ni msanii gani ambaye wewe unafanya naye kazi? It means msanii hadi awe nini na nini ndo unafanya naye kazi kama ambavyo unafanya naye Doxy.
Okay, bwana, mimi msanii yoyote ambaye anajitosheleza kwa wewe kufanya mziki wowote, kwa sababu natengeneza kila beat, singeli, bongo flava, piano na kila kitu, lakini awe na vigezo ambavyo mimi mwenyewe navihitaji, kama awe anaimba vizuri. It means pia tukisimama wote stejini ile tukiwa tunafanya show live, maana yake ni kama alivyokuwa Doxy. Maana Doxy kokote tunasimama naye, alafu mambo yanafanyaje? Yanaenda. Haijalishi awe singeli au bongo flava au chochote kile, lakini ni msanii tu ambaye anaimba kitu ambacho kinaeleweka, lakini pia kwenye stage ukisimama naye unasema yes, wako kwa ajili ya muziki.
Okay. Okay. Mona, umeniambia kuna jina lingine Mona Misondo. Kwa nini Mona Misondo au Monanga Misondo? So maana kinasikia ni jina ambalo lina trend sana.
Okay, Monanga Misondo kwa sababu mimi bwana kwenye muziki wangu sio kwa msanii tu Doxy, hapana, lakini hata kwenye vigodoro ukija kufuatilia sehemu ambayo napiga muziki mimi natumia sana misondo. Yaani sana sana ni misondo, na misondo ya kila aina ambayo huenda wengine wasiwe nayo aidha washindwe kuitumia kama mimi ninavyoitumia, na ndio maana najiita Mwana Misondo. Sio kwamba sipigi vitu vingine, no, lakini misondo napiga sana tena sana tena. Ni ukija mimi kwenye diski yangu ambayo nafanyia kazi ya muziki, misondo ni mingi kuliko vitu vingine vyote.
Okay, DJ Mona, unawaambia nini watu ambao wanaamini ukiwa msanii au DJ ukiwa unafanya harakati zako kusini hauwezi kutoboa au hauwezi kwenda viral hadi uende Dar? Unawaambia nini watu ambao wanaamini itikadi kama hiyo?
Sitowaambia kitu chochote kwa sababu gani? Unajua muziki unajitangaza, sawa, kwa sababu hata hao ambao wako Dar sasa hivi wengi ambao walianzia huku huku tu kwetu, kuna wengine wametokea kaskazini, wengine wametokea wapi, wengine wapi, lakini we mwenyewe ukiamini kazi yangu ni muziki na unaupenda muziki, ukatumia juhudi, bidii kwamba bwana, mimi muziki ndio kila kitu kwangu, sisi Mungu siku atakuja atakuona huko Dar, utaenda wakati tayari una karia yako huku ulikotoka, yani jina lako katengeneza huku huku mpaka linafika huko, yani wewe kila kitu umekianzia huku huku chini, sababu Dar pia wapo DJs kama mimi, lakini mbona hawajaiti na hawajatoboa? Manake muziki yani muziki ni popote unaishi, alafu jina popote yani jina popote unalipata, unaenda unapanda juu. Kwa hiyo hiyo ndio issue ya muziki, utoboi mpaka uende Dar itakuwa ni uongo, kwa sababu wengi pia tunawaona, kwa sababu mimi mwenyewe pia Dar nimeenda kwa kazi yangu hii ya DJs, nilienda Dar kwa ajili ya kumpigia Dogo Mwala, lakini aliniona kupitia kusini huku huku tu, aliniona kana da Dogo ana kitu, ngoja nimvute da. Kweli kweli nimeenda nimefanya naye kazi it means miezi 6. So naenda huku naenda huku, lakini baadaye ikawa mkataba ukaenda tofauti sana, yani tulivyozungumza mkataba wakati natoka huku na ananijua na kuniona, na baadaye sana ilivyoenda baada ya miezi 4 5 mkataba ukaenda tofauti tofauti kidogo, bana, hapana, mimi ngoja tu na leo nirudi zangu nyumbani nikaendeleze harakati zangu za udijezi wangu wa kawaida, kuliko kumpigia msanii huku da, alafu bado naona yani bado niko vile vile tofauti na kule nilikotoka.
Okay. Sawa, DJ Mona, wewe ni mmoja kati ya madj ambao wamepata nafasi ya kusimamia show ya Kongamano la maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Unafikiri DJ Mona una kitu gani special ambacho ma DJ wengine hawana?
Nafikiri vitu special navyo vingi sana kwa sababu DJs tuko wengi na tunafanya vizuri pia, lakini mimi naona kuna vitu ambavyo yani personal navyo tu ambavyo hata serikali na kanda kimzima, yani kanda kiujumla imeona kwamba kuna mtu tukimweka hapa kuna kitu tutakipata kutoka kwake. Mimi bwana ni mtu ambaye kwanza sina majivuno, alafu cha pili napenda sana kazi yangu bro. Yani mimi katika kitu ambacho na respect sana ni kazi yangu, kwa sababu ninaposimama kwenye stage najua nakifanya nini au hapa nifanye nini ili mradi watu wafanyaje waburudike kupitia mimi. Kwa yani nafikiri katika yani kati ya hayo yani vingi ambavyo navyo, kikubwa sana ni heshima kwa kila mtu ambaye namuona. Unajua mimi ni mtu ambaye tunaweza tukakutana from nowhere alafu ukawaza kwamba yani nasikia tu DJ Mona, DJ Mona, mbona yuko noma sana, yani tofauti na vile ambavyo nasikia. Kwa yani kitu heshima pia kinanijengea kitu kikubwa sana kwenye
Career yako, au sio?
career yangu mimi ya DJ.
Okay, DJ Mona ana maswali mawili ya kumalizia. Swali la kwanza, leo ni kongamano ya siku ya wanawake duniani. So wewe mwanamke kwako unampa thamani gani? Lakini la pili, kuna story nimezisikia DJ Mona, ukimfanyia ukimsimamia production msanii mwingine inaonekana haumpendelei kama ambavyo unampendelea Doxy. Nimeshawahi kusikiza story. Ukimkanyagia Doxy basi misondo inanyooka, lakini msanii mwingine design kama kuna vitu fulani vinamisi. Unawaambia nini wasanii ambao wanaongea hizo mbanga?
Okay, hapana, yani mimi sinaga upendeleo bro. Yani mimi msanii yoyote ambaye atakuja mbele yangu, sababu sio yeye tu Dox. Maana hata kama nimeenda kwa DJ Mwala, kwa mwanamuziki Mwala, ninachomfanyia Dox na ndio kitu ambacho na yeye pia nilimfanyia mpaka akaniamini miezi 6 mizima nafanya kazi mimi na yeye. Na hata pale kutoka sio kwamba yeye ndo mimi nirudi, hapana. Mimi mwenyewe ndo nilitaka nirudi. Mimi sijawahi kufanya upendeleo kwa Dox, isipokuwa ninachokifanya kwao ni kikubwa mno, lakini wao wanashindwa kukitendea kama vile mimi nilivyofanya. Ila Dox anaheshimu sana kazi yangu, kwamba ninachokifanya anajua ni kikubwa, lakini na yeye pia anafanya kitu kikubwa kwenye kile ambacho mimi nimekifanya. Ila sinaga upendeleo. Nacho yani msanii yoyote akitaka beat, either akitaka nimpigie ile show live, waga yani nafanya vitu vikubwa sana ambavyo enda vingine hata Dox waga havipati. Lakini Dox anaheshima sana, anaangalia kwamba wangu hiki kikubwa sana. Sasa unaweza ukaona leo msanii akakufuata, bwana muona mimi bwana mimi na leo yangu nataka unichongee biti kali. Na kweli yani tunakaa mtaani ile studio tumetulia na natuliza akili sana na natengeneza biti ambayo ni kali mno, lakini yeye akaenda kutia voko zake inakuwa tofauti na vile ambavyo biti ambavyo ilivyo. Maana yake pale biti hajaiheshimu. Sasa Dox ni sio mimi tu Dox. Yani Dox ampigiwa biti na Joba nafikiri na Kizibo na wakina DJ Chibu. Yani hao wote biti zao amezitendea haki, kwa sababu anaheshimu kwanza ile kile ambacho wewe unakifanya, unatumia muda mrefu, pia unatumia akili nyingi au kurupuki kwamba hichi kitu ili kinoge kifanywe hivi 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 na hivi. Kwa hiyo sio kwamba mimi nina upendeleo kwa Dox, hapana. Dox anaheshimu sana biti zangu, ndio maana nyimbo ikitoka Dox inakuwa hiti. Hata tukiwa show live pia mimi Dox ananibeba kwenye show, lakini na mimi pia nambeba kwenye show. Anajua kwamba kipengele fulani labda ndugu yangu kateleza, amteleza vipi, nifanyaje? Basi waga na anajua namna yeye kuingia tofauti, afu watu wakaelewa. Pia mimi pia najua kuna kipande msanii anaenda tofauti na beat na ile, kwa sababu najua hapa tofauti na beat kwa nini? Kuna kitu hakiko sawa, basi nikiweka sawa mambo yanakuwa yanaenda. Lakini msanii mwingine unakuta akipotea yeye, anaforce na wewe upotee vile vile kama yeye alivyopotea. Ile hapana. Ila mimi biti zangu zote mimi sinaga upendeleo kwenye biti bro. Mimi nikisema nikange biti na kanga biti kweli. Alafu yani biti yani hata hizo ambazo wanasema na upendeleo kwa Dox kuliko zao, ukizisikiliza unajua kwamba hii biti ilipigwa sana, ila mwenyewe ndo mfanyaje amezingua.
Amezingua.
Kwa hiyo ni bro, ni hivyo. Lakini pia katika siku ambayo umeniuliza swali la kwanza hapo, yani kuzungumzia siku ya wanawake duniani, mimi naheshimu sana sababu mimi pia nimezaliwa na mwanamke bro, unajua. Alafu bahati nzuri mama yangu yupo na hapa pia aliwepo, na ni mmoja kati ya mtu ambaye amenifanya mimi nipate nguvu ya kufanya kitu kizuri mpaka mwanangu ameenda pale ame perform mara ya kwanza mpaka mara ya pili hajanitoa kasoro yoyote, kwa sababu nguvu pia ya mama iliwepo, kama najua kama yani hapa kitokea chochote kile kwamba mimi nimeharibu show, kuna ile atoke atoke, unajua ile na mama yangu atajisikia vibaya sana, mimi si mwanae, na yeye pia yupo hapa, na yeye pia ni siku yake leo, ni maadhimisho ya siku yake. Kwa nimefanya kiweredi na nafikiri watu wamesikia kazi, wameona kazi, na hakuna ambaye amenitoa kasoro mpaka sasa hivi zaidi ya pongezi. Tukiwa nakutana naye, ndugu yangu hongera, umefanya kitu kizuri, hongera kitu kizuri, yaani nipo na bado nipo. Na naamini nafasi bado zipo, nitaendelea kuonyesha kile ambacho ninacho. Naamini
Kila kitu kitakuwa fresh.
Mungu ni mwema bro.
Bana, tulikuwa na DJ Mona, nafikiri utakuwa umemsikia, official DJ wa Dox, lakini ni DJ kutokea Mashujaa FM na moja kati ya ma DJ ambao wanasimamia mchongo mzima wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo yanafanyika hapa Nachingwea. Tumepiga naye story nyingi, ametujuza pia mengi kuhusiana na thamani ambayo yeye amempa pia mwanamke. Usisahau kusubscribe kupitia Shafii TV Online. Matukio mengi ya siku ya wanawake duniani ambayo yanaendelea Nachingwea utayapata live kupitia YouTube channel, exclusive interview mbalimbali za wasanii, pia behind the camera tuko na Sodawaya Official. Till next time, bye bye. Hivyo.